Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi ya leo tungependa kukumbushana umuhimu wa dua, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hasa siku 10 za mwisho ambapo ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Ndugu yangu Muislamu, inafaa tujue kuwa dua nayo ni mtu kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumuomba, imeitwa ndiyo moyo wa ibada ama roho ya ibada. Dua ni kiungo, ni ibada muhimu sana kwa Muislamu. Unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyenyekea, na ndani yake kuna kuonyesha kuwa sisi hatuna uwezo, Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo. Na dua ni ibada ambayo inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine, hakuna mwingine ambaye anaelekewa kwa dua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, akatuambia uduuni, nielekeeni kwa dua, niombeni. Kisha ametuambia astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Na ukiangalia katika aya zinazozungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu pia ametuambia hapa, anamwambia mtume wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kunihusu mimi, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninamjibu au ninaijibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponielekea kwa dua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuhimiza na anatuamrisha tumuombe na yeye atatujibu. Kwa hivyo dua ni muhimu, na mtu yoyote ambaye hatomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba dua, kwanza nakuuliza, usipomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba, utamuomba nani mwingine? Dua zetu tunaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asiyemwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba dua, basi amepewa sifa ya kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia uduuni, waqala rabbukum uduuni astajib lakum, na Mola wenu amesema uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kisha amesema innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Hapa dua imeitwa ni ibada kwa sababu ndio roho ya ibada. Basi yule ambaye hatamwelekea Mwenyezi Mungu kumwomba dua amepewa sifa ya kibri. Ni kama unamfanyia Mwenyezi Mungu kiburi, sina haja na wewe, sina haja ya kukuelekea. Mwisho wa aya inasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto kuadhibiwa, watabururwa na wataingia katika moto wa jahannam. Inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu kama hiyo na atuepushe na kibri. Kwa hivyo dua, na hasa masiku kama haya na wakati mtu amefunga, kwa sababu tumeambiwa kuna dua ambazo Mwenyezi Mungu hazirudishi, zitajibiwa. Dua mustajaba, zinajibiwa, hakuna shaka. Mojawapo ni ya dua ya mtu aliyefunga hadi atakapofungua. Kwa hivyo tutumie fursa hii, pale mtu anapofuturu dua ni mustajab. Na Lailatul Qadri pia tuelekee Mwenyezi Mungu na tumuombe, dua mustajab. Aisha radhiallahu anha, ili tuweze kujua ni yepi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, hebu tuangalie mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwelekeza Aisha radhiallahu anha. Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje mimi nikipambana na Lailatul Qadr ama nikikutana na Lailatul Qadr ama nikipata taufiki kuwa leo ni siku ya Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, niombe nini? Akasema Allahumma, akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ni mwenye kusamehe au kufutia watu madhambi. Katika sifa zako wewe ni afuwun, mwenye kufutia watu madhambi. Tuhibbul afwa, unapenda kuwafutia watu madhambi. Fa'fu anni, nisamehe madhambi yangu. Sasa badala ya kukusanya mambo mengi, nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, tuombe msamaha. Na katika Qur'ani tumeambiwa kule kupata msamaha ndio Mwenyezi Mungu atakuteremshia baraka. Angalia katika Sura Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Ili tupate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunaambiwa mara nyingi madhambi huwa ndio kizuizi. Kwa hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya baraka. Kwa hivyo kusamehewa madhambi, Mwenyezi Mungu anatufungulia pia baraka. Kwa hivyo angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa Aisha maneno mengi. Anamwambia, wewe mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola, wewe ni mwenye kusamehe madhambi, kuwafutia watu madhambi, na unapenda kusamehe madhambi, na kuomba unisamehe. Kwa hivyo mimi na wewe pia tutumieni fursa kama hiyo, dua yetu ambao tunaikariri kila mahali, pamoja na dua nyinginezo. Muombe Mwenyezi Mungu kila unachotaka, kila unachotaka kwa lugha ambayo unaweza. Mwenyezi Mungu anafahamu lugha zote, lugha zote zimetoka kwake. Muombe kwa lugha yako, kwa Kimasai, Kijaluo, Kichaga, kila lugha Mwenyezi Mungu atasikia. Mwambie Mwenyezi Mungu unapenda kusamehe na katika sifa zako ni msamehevu, na kuomba unisamehe madhambi yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie tupate taufiki ya kuomba dua, na Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu na atusamehe madhambi yetu. Na hii ndio tanbihi ya siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katuletea karima, tufungeni